Hivi mami, unawezaje kumwacha mtu katutawala katika nyumba yetu? Hebu mwangalie namna Emily anavyotawala. Anaingia chumbani kwangu, anataka kulala katika kitanda changu, kitanda ambacho ni sawa na hekalu langu, ambaye hakuna mtu yoyote ambaye anashare kitanda kimoja na mimi. Kwa nini Emily? Mami, umekuwa mpole sana siku hizi. Mimi naweza kumfukuza yule msichana tena nikamwondoa mbali kabisa, lakini umeshaninyang'anya mamlaka na kuniambia kitu chochote nikwambie wewe.
Unajua baba yako ndiye anayetaka mambo yote haya. Sikiliza nikwambie Riani, kwa sasa hivi hatuwezi kupigana na adui zetu kwa kwenda mbele mbele namna hiyo. Baba yako anaweza kufanya kitu chochote kile. Haka kasichana kadogo, kasichana kapumbavu, kasichokuwa na akili, ambacho baba yako anapoteza pesa nyingi sana kuweza kukasomesha, wakati kanaonekana kabisa hakako katika masomo. Nitakaondoa katika hii nyumba mimi mwenyewe kwa mikono yangu, lakini kwa namna ambayo hakatatarajia.
Itabidi mami uweze kufanya haraka, kwa sababu haka kasichana kananifanya mimi niweze kupoteza uvumilivu. Ni kasichana kajinga sana, alafu kanaweza kaka mtesti mtu na mtu akaweza kupoteza control yake. Mami, unanijua vizuri nikiwa sitaki kuingiliwa katika mambo yangu, especially katika chumba changu. Mimi ni malaika, sitakiwi kulala na mtu yoyote. Anawezaje kujitandaza katika kitanda changu tena na namna ambavyo alivyo? Ah, siwezi kuruhusu hilo kabisa.
Hebu kuwa mvumilivu Riani. Nitakachokifanya, huyu msichana atakwenda kulala na Hana. Mohana na yeye wanaendana, kwa sababu wote hapa sio nyumbani kwao. Atalala tena sio katika chumba cha wageni, kwa sababu siwezi kumruhusu akalala katika chumba cha wageni. Sio mgeni yeye. Inabidi pia afanye kazi, tena afanye kazi mpaka huo mgongo uvunjike, ndipo atakaporudi nyumbani kwao vizuri. Pumbavu kabisa.
Hapo sasa mama, utakuwa umeongea kitu. Afanye kazi, hajaja hapa kula bure, anatumia hela za baba yetu bure. Afanye kazi tena kupita maelezo, amzidi hata Hana, kwa sababu huyo Hana hana chochote anachofaidika katika familia yetu.
Unajua mrembo, nilikuwa nakufuatilia tokea kitambo kirefu kabisa. Sikiliza nikwambie, nimekuonaona kama mara mbili mara tatu unapita pale. Mimi kabisa nataka kuongea na wewe. Unajua ni nini? Naitwa Don Master na own a bar na wafanyakazi wake. Kwa hiyo unaelewa ni kwa kiasi gani ambavyo nilivyo na pesa, naweza kukununulia vitu vizuri vya kupendeza, eh? Wewe kubali tu kuwa na mimi. Sasa hilo tongozo gani jamani? Eh, wewe yaani unatongoza unaniambia kwamba wewe una baa, kwamba wewe baa kitu gani? Wako wenye mabaa na mabaa makubwa kabisa, na mahoteli wananitongoza mia hana, wananiona kwa uzuri niliokuwa nao. Wewe unasemea baa? Sikiliza nikwambie, yaani hapo pote nilipopita sijaona baa, nimeona tetemeko la baa. Sasa sikiliza nikwambie, kwa sababu wewe umesema unanipenda sana, na una pesa sana, nianze kunipa nauli. Unaniona hapa nilikuwa nimetumwa sana, piga teke kuelekea nyumbani, au unasemaje? Kwa hiyo hapo tuseme mrembo, utakuwa sasa umeshanikubali, umenikubali Doni, si ndio? Eh? Au unaweza nikakusindikiza kwa miguu nikakufikisha mpaka hapo ulipokuwa unaelekea, ili iwe vizuri mimi kuweza kuona ni wapi ambapo unapokaa, ili kesho na kesho kutwa niweze kuja. Hapo ishia hapo hapo, ishia hapo hapo, uweze kuja wewe unapajua. Ndugu yangu, sikiza nikwambie, mimi nakaa jehanamu. Nilichokwambia mimi nataka nauli, unisindikize kwenda wapi? Eh? Unisindikize kwenda wapi? Eti kwani nimeomba usindikizo? Ungekuwa na gari kweli ningekwambia sasa, nisindikize hata kwetu niende pale nifike pale nikawatetemeshe nyongo. Lakini mwenzangu wewe unateke. Sasa uweze kunisindikiza wapi? Yaani tupige teke wote uweze kunisindikiza? Ah, wewe sikiliza nikwambie, wewe nipatie pesa ya nauli mimi niondoke zangu. Yaani tumekutana leo, nimekutongoza leo na leo leo unaniomba nauli. Wewe mtu gani bwana? Eh? Unataka nauli ya kwenda wapi? Mbona uliweza kukanyaga na mguu? Nimekwambia nikupeleke na mguu. Wakati tunapiga stori mbili tatu niweze kupafahamu na nyumbani kwenu. Utaki, unataka nauli. Wewe unauza nini? Angalia huyu kabwela, mwangalie mmiliki wa ndevu tu. Wewe usio unatongoza watu ovyo, mwisho utatongoza majini. Hela tu ya nauli una, alafu unajidai una baa. Baa uitoe wapi wewe? Mwangalie mpauko umepauka kama chuma chakavu.
Nenda zako huko bwana, nilikuwa nakutania. Mwangalie mwanamke mwenyewe una miguu yote ya kushoto, vikalio vile kama vya kwangu vidogo. Toka huko, hebu toka huko, mwangalie kwanza kichwa kama mtego wa panya bwana. Ha? Ama boksi lilotobolewa na panya. Liangalie, unataka kutongoza watoto wazuri, kumbe hela huna chochote. Mtu umepauka kama kitu gani, unamiliki ndevu tu hapo ukute. Mpuuzi, wacha niende zangu na safari zangu. Ah, anafikiri mimi hana kwamba eti anaweza kunichezea chezea tu. Akanukia na mimi nikaruka. Kumbe mwenzangu wewe, vitu vyangu vyenyewe hata nishapoteza. Hapa nataka pesa tu. Na nataka sura mie. Sura yenyewe chakavu ile.
Oh, kaka Robert, umekuwa adimu kaka yangu. Yaani tokea nimekuja sijakukuta kabisa katika hii nyumba. Nakutana na dadako na mama yako tu. Na baba mkubwa ndo ambaye nimefanikiwa kumwona. Lakini wewe hata kidogo. Kaka yangu vipi, unaendeleaje? Bora hata umerejea. Leo tupige stori mbili tatu. Maanake nimekumisi. Na kaka yangu hata kumtafuta mtu, huwezi kumtafuta mtu hata kidogo. Sijui ndo ubize, sijui ndo kitu gani, sijui wifi anakubana. Hata nashindwa kuelewa kabisa.
Emily, unatakiwa uanze na salamu kwanza. Alafu tambua mimi nimetoka kazini nimechoka. Hatuwezi kukaa na kupiga story. Na kujua Emily una maneno mengi na unapenda kufahamu vitu vingi. Niache basi mimi niweze kupumzika. Leo nimekutana na kazi nyingi sana na nimefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo hivyo nahitaji muda mwingi wa kuweza kupumzika ili kichwa kisiweze kupasuka kwa mambo ambayo kimejaza.
Jamani kaka Robert, huo ubize gani jamani? Pole kwa uchovu. Nisamehe kama sikukusalimia shikamoo. Lakini kaka Robert, unajua hapa nyumbani mimi nimekuzoea wewe sana kuliko mtu mwingine yeyote. Unajua mimi na Rian hatuwezi kupika chungu kimoja, wala na mama mkubwa, lakini wewe huwa tunazungumza. Sasa kaka Robert, ukisema unaenda kulala, maana yake ni nini? Mimi naongea na nani jamani kaka Robert? Eh? Au hamjafurahia mimi kuja nyumbani kwenu?
Emily, haujaacha maneno mengi. Emily, nimekuambia kwamba mimi nimechoka. Nimetoka kazini tokea asubuhi, sijaweza kukaa. Nilihitaji nije nyumbani ili niweze kupumzika, lakini sio kupiga tena story. Najua ya kwamba wewe na Rian ni kama mafahali wawili, lakini unaweza kukaa na ndugu yako mkaweza kuzungumza. Nyie mmeshakuwa watu wazima, sio watoto tena. Wacheni vita ambavyo havitawasaidia wala kuwafikisha mahali popote. Mnatakiwa mshirikiane ili muweze kufika mbali. Sijui kama unanielewa.
Yaani kwa kweli naona katika hii nyumba hakuna mtu ambaye ananihitaji hata kidogo. Yaani ni kama vile nimekuja kujipendekeza. Haya kaka yangu, nenda kapumzike. Basi mimi nitafunga mdomo mpaka mdomo utanuka. Lakini mtu akiingia kwenye 18 zangu ndipo utakapofunguka tena. Hey, nimekukamata leo, nimekukamata. Wewe si ndio yule mwizi? Uliniibia tena ukakimbia. Ukataka kunifanya mimi nikataka kufukuzwa kazi. Ulikuja ukawa unasema kwamba unanipenda mkaka mzuri, kumbe ni kibaka, baba jambazi. Yaani unakuja unaiba dukani kwa bosi wangu. Umenifanya mpaka leo hii mimi nalipia yale mawizi uliyoyafanya. Hebu niambie, ulichukua shilingi ngapi mkaka mzuri, baba jambazi?
Hivi una kichaa nini? Hii sura ulishawahi kukutana nayo? Ulikutana nayo wapi? Umenikamata kwenye nini? Sikiliza nikwambie we manzi, hebu jikatae bwana. Wachana na mimi. Sio kila mtu unayemkuta stendi unaanza kumpigia kelele. Alafu uache kuniita majina ya ajabu. Mkaka mzuri, mkaka mzuri, ndo kitu gani hicho? Usiniletee upuuzi bwana. Mimi sijaiba na wala mimi sikufahamu wala sijawahi kukuona hata siku moja. Kwa hiyo we manzi, jikatae, chana na mimi, nitakukata mibao sasa hivi.
Sasa unataka kusema mko mapacha? Sio wewe ulikuja pale dukani ukawa unaniambia kwamba unanipenda nikachukua nguo za bichi tuweze kwenda kuogelea? Sio wewe? Ukanidanganya mimi nikaenda kufungasha nguo za kuogelea za kwenda pa beach, ama beach ambayo hata hatukwenda. Nikafukuzwa kurudi nyumbani kwetu. Sio wewe? Mkaka mzuri, Mungu anakuona wewe, utakufa mdomo wazi. Utakufa kama umepigwa na radi. Sio vizuri hivyo wewe.
Mimi nikaachana na wanawake wote wazuri huku duniani, nije nikufate wewe? Umekaa kama kinyago cha kuchorwa wewe. Sikiliza nikwambie wewe, wachana na maisha yangu tena, usizoee.
Ukinikuta barabarani wacha kuniongelesha. Hunijui, sikujui. Nenda na biashara zako. Unanisikia wewe? Mwangalie kwanza. Kichwa kaa tenga la nyanya. Pumbavu kabisa. Unakutana na mtu unaanza tu kumwambia maneno ya upuuzi. Kama uliibiwa huko ni upumbavu na ufala wako.
Huyu kibaka amekuwa ni mjeuri sana. Hawa wako mapacha. Sasa unaniambia mimi nina kichwa kama tenga la nyanya. Tenga la nyanya linapumua. Linavaa mawigi. Nakwambia nitamkamata. Alikuwa lakini ana kibwenzi. Si hicho kibwenzi uko nacho huko kichwani. Au ni watu wawili tofauti? Ni kamwizi kangu bana.
Yaani nikisikia tena umekwenda kukopa pesa nyumbani kwa mtu, nakwambia Zuhura, utanijua mimi ni nani. Yule mwanamke kitu alichokifanya pale baa jana, kachukua zile pombe zote zote kamwaga huko chini kwa sababu ya pesa anayodai. Kanibeba Tanganyika jeki. Unaijua Katanganyika jeki? Nilipata aibu kwa sababu ya kwako wewe Zuhura, usiyesikia. Unakopa mpaka kwa vichaa, mpaka nilipolipa ile deni. Hey, asante kabisa kwa kulipa, kwa sababu namna ambavyo ulivyokuwa Faridi, usivyotaka kulipa deni la watu, sijui ilikuwaje. Kwani nilienda kukopa nile mwenyewe? Faridi, hicho chakula sina wewe ulikula ama? Kwa hiyo ningefanya nini? Ningekaa hapo tufe na njaa? Si bora nilikopa tukapata kitu chakula. Faridi, unajua wakati mwingine huwa unanilaumu kwa makosa ambayo mimi hata sihusiki nayo. Kama baba ulitakiwa ulipe deni na sio kunywa pombe. Yaani nilichokisema ni kwamba sitaki kumuona yule mwanamke hapo nyumbani. Nikimuona hapo nyumbani nitakata hivyo visigino vyake, halafu niangalie atatembelea nini. Sicho kaniletea upumbavu. Mwanamke ananizalilisha mimi mbele za watu kwa sababu ya pesa kidogo anayodai. Mimi Faridi sasa hivi ni tajiri mkubwa hapa kijijini, alafu ananizalilisha. Pumbavu kabisa. Na hii yote ni kwa sababu yako. Ungekaa hapo tufe na njaa. Kwa jinsi Faridi unavyonyong'onyaga ukiwa na njaa, wewe ndo unasema kwamba ningekaa hapo tufe na njaa. Faridi wewe, wakati mwingine unatakiwa ufikirie hivyo vitu ambavyo unavyovizungumza. Unafikiri njaa ni mchezo? Wewe unaweza kushindana na njaa wewe? Faridi, cha msingi ni kwamba umeshalipa deni la watu. Hicho ndo cha msingi. Hayo mambo mengine wachana nayo. Wacha kutafuta ugomvi na majirani waliotusaidia. Ndo tuseme sasa unamtetea, si ndio? Unamtetea mpuuzi yule. Sasa tutaona ukikopa sehemu nyingine, talipa mwenyewe na hayo masikio yako. Vipi Ana? Unajua nilikuwa natoka naenda kuangalia samaki, japo mpate kitu cha kula jioni. Masomo yalikuwaje mwanangu? Umeonaje?
Shikamoo mama. Salama. Leo ilikuwa siku ya kwanza. Ilikuwa siku nzuri sana mama. Nimefarijika kwa sababu nimefanikiwa pia kumpata rafiki ambaye tunaendana naye. Naye ana hari ya kusoma kama nilivyokuwa nayo mimi.
Marahaba, na ni vizuri sana mwanangu, lakini kuwa makini na marafiki ambao unaokutana nao shule. Kumbuka wao hawana historia kama uliokuwa nayo wewe. Wewe unategemea. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo umeipata, kwa hiyo inabidi uitumie vizuri, usishindane nao. Yawezekana wao wana maisha mazuri kukuliko wewe. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa na bidii zaidi unapokuwa shuleni.
Nakuelewa mama, lakini pia ni kuahidi kwamba sitokuangusha. Nitajitahidi kadri niwezavyo ili niweze kutimiza malengo. Lengo kubwa ni sisi tuweze kutoka katika huu umaskini na tuweze kuwa watu wengine, kwa sababu hatuwezi kukaa katika umaskini kila wakati. Maisha yanabadilika mama, na pia sitaki kumwangusha kaka Robert. Amejitoa sana kwangu mpaka mimi nikaweza kwenda shule.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Basi wewe nenda kawai nyumbani ili mdogo wako akukute, muweze kunisaidia kuosha vile vyombo na kuchota maji. Alafu mimi nikatafute hizo samaki muweze kuja kula ugali na samaki jioni. Sawa?
Sawa mama, Ngoja mimi niende nyumbani nikakusaidie kazi.
Huyu Ziana ndiyo, inabidi nimfuatilie nijue anapokaa ili aweze kunieleza ana kitu gani yeye na mwanangu, ana kitu gani yeye na Robert, ili niweze kupata ukweli. Maana Jakada anaweza hata akawa anamsingizia Robert. Kweli Robert anaweza kuhangaika na haka kasichana? Lazima nikajue nyumbani kwao, nitakatishia kama kana mazoea na Robert, kaweze kukaa mbali na Robert.